Mia upande wa Chadema, Mheshimiwa Devota Mathew Minja, uliza swali lako tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi karibuni kumekuwa na matamko mbalimbali kutoka kwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI na naibu wake wakisisitiza kwamba uchaguzi wa serikali ya mtaa upo pale pale tarehe 24 Novemba mwaka huu licha ya vyama vya upinzani kujitoa. Aidha, mawaziri hao wamekuwa wakisisitiza kwamba kujitoa.
Mheshimiwa Devota, kanuni zetu zinakataa mbunge kuandikiwa swali huko akaja hapa akaanza kutusomea. Kwa jinsi hiyo, kwa kuwa swali hilo inaonekana rasmi kwamba sio la kwako, bali umeandikiwa na watu huko waliokutuma.
Mimi sisomi. Hapana. Sijaandikiwa Mheshimiwa Spika, nafanya
Kwa hiyo namuita Mheshimiwa Musa Bakari Mbaruk, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nikushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Swali langu Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kama lifuatavyo. Tumekuwa na taratibu za kupewa bei ya mafuta kila mwezi na hii taasisi ya EWURA. Lakini sasa kwa mkoa wetu wa Tanga watu wamekuwa na malalamiko kidogo kwamba mafuta ya petroli na diesel yamekuwa bei kubwa, hali ya kuwa yanashuka pale pale. Kwa mfano Tanga petroli sasa hivi lita ni shilingi 2300 na diesel ni kama kwenye shilingi 2200. Hali ya kuwa hapa Dodoma petroli ni shilingi 2153 ilikuwa, na vile vile diesel ilikuwa ni kama kwenye shilingi 2100. Sasa nilikuwa nataka kujua ni vigezo gani vinavyotumika sasa hii bei ya mafuta ikawa kwa baadhi ya mikoa kama Tanga ambayo mafuta yanashuka pale pale, lakini bei iko kubwa kuliko Dodoma, kuliko Iringa, kuliko Singida na mikoa mingine. Asante Mheshimiwa.
Najaribu kupima kama vigezo gani ni swali la Waziri Mkuu au ni swali linatakiwa liende kwa waziri wa sekta. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama una jambo labda kidogo tu limenipa tabu kidogo, lakini karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante, asante. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Tanga Manispaa kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba swali hili linahusisha takwimu ambako lazima niteleze kanuni iliyotumika kufanya calculation hiyo, lakini kimsingi mafuta haya yanaagizwa kutoka nje ya Tanzania na kufika nchini, na yanapofika nchini hawaangalii yametua kwenye bandari gani, lakini gharama za kutoka huko yanakotoka mpaka Tanzania. Kuanzia hapo sasa, kupitia kanuni hiyo ndio inatoa mgao wa mikoa hii kupata hizo bei. Sina uhakika Tanga wananunua shilingi ngapi na huko Mwanza wananunua shilingi ngapi ili kukidhi matakwa yako, lakini muhimu zaidi, waziri wa nishati yuko hapa ameisikia, na kama kweli Tanga wananunua gharama hiyo na kama mafuta yanafika Tanga bei ni hiyo, atakuwa amesikia. Basi nimpe fursa Mheshimiwa Waziri baada ya kipindi hiki kukutane naye ili aweze kuelewesha kwa manufaa ya wananchi wa Tanga, ili tuweze kuondoa hilo jambo ambalo unaona kama vile haliwezekani, na kwa namna maelezo utakayopata naamini pia utaridhika na wanunuzi pia wanao wataridhika. Asante sana.